Hili la unikonekti limeletwa kuandaa vijana kwa ajili ya soko la ajira, vijana ambao wapo chuoni na ambao tayari wapo mtaani wajiandae vipi na soko la ajira. Na nami kama mnufaika wa programu ya BBT na mkulima nilipata mwaliko wa kuja kuongea na vijana kuhusiana na swala zima la ajira kwenye sekta ya kilimo. Nimepata nafasi ya kushare na vijana jinsi gani waelewe jinsi gani kuna nafasi, opportunity nyingi katika sekta hii ya kilimo, lakini pia waelewe commitment ya serikali katika uwekezaji wa kwenye sekta ya kilimo na vijana. Kwa mfano, mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ni mradi ambao umelenga vijana na wanawake kuwawezesha katika kilimo. Kwa hiyo nimepata fursa hii na ninashukuru sana uongozi wa unikonekti kwa fursa hii ya kushare na vijana wenzangu kuambia jinsi gani wanaweza kujiajiri kwenye kilimo na waelewe kilimo pia ni kazi yenye staha na jinsi gani wanaweza wakapata ajira kupitia sekta ya kilimo.
Mambo mengi ambayo ni mambo ya ujasiriamali kuhusu kujiajiri kupitia kilimo. Tumeelekezwa kupitia kilimo, kijana ambaye anahitimu hapa, ambaye anamaliza, anaweza akajikita katika kufanya kilimo mbalimbali kama cha ufugaji, kilimo cha kupanda mbegu. Kwa kupitia hiyo ni ajira tosha. Kwa ushauri wangu kwa wanafunzi wote ambao hawajafika maeneo haya, wanafunzi wa UDOM, na washauri kwamba kwenye maeneo kama haya ya kufundishwa kama haya ya unikonekti, wawe wanahudhuria kwa sababu yana mafunzo mengi sana na skills nyingi sana ambazo wanapitwa, mfano skills za kuandika interview vizuri na za kuattend interview na kuandika CV.
Kwa hiyo rai yangu kwa wanavyuo hata ambao wamehitimu vyuo hawajachelewa. Hii ni fursa kuweza kuitumia kwa wanaposikia wasikiapo tena event kama hii unikonekti, lakini sio pia unikonekti, pia Niajiri tunatoa hizi trainings ambazo zinafanyika online kupitia peer to peer educators au pia Niajiri Ports wenyewe wanakuwa wanatoa hizi session online ambazo zinasaidia sisi wenyewe kuweza kujijenga. Kwa hiyo zitakapo fursa kama hizi tuweze kutembea mitandao ya Niajiri tukapate kuwa updated na kuweza kujifunza mafunzo yako, na karibisheni sana.
Uwezo ambao utatujengea hali katika soko la ajira. Kikubwa ni kwamba vitu ambavyo tunafundishwa kwenye unikonekti vinaenda kusaidia jamii, kwa sababu kama kijana unaelekezwa vitu vya msingi kama CV, lakini pia kama job interview, kwamba interview inatakiwa ukishiriki interview inatakiwa uweje, CV yako inatakiwa iwe na vitu gani, vitu gani inatakiwa usiweke. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho itatusaidia unikonekti, ambapo tukienda sasa kwenye jamii yetu itatusaidia kuhamasisha vijana wengine, lakini pia kwa ngazi ya chuo unikonekti ni msaada mkubwa sana, kwa sababu tumeona wanachuo wengi wapo hawajui namna ya kuandika CV bora, lakini pia wengi wanafeli kwenye interview zao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Niajiri Platform na tunawakaribisha siku nyingine waje kwenye chuo kikuu cha Dodoma.